Tutakuwa na mambo kadhaa ya kuomba kwa Mungu jioni ya leo, na tutaliangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya 49. Isaya 49, nitasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Isaya 49 mstari wa 22 mpaka 49 nitasoma, alafu baadaye nitasoma Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Amen.
Amen.
Na maandiko yote haya na mengine tutakayoyazungumza tu, lengo lake yainue ufahamu wetu, ili tunapomwendea Mungu tuende tukijua tunachokiomba au tunayemuomba. Amen.
Amen.
Na ujumbe mfupi ambao unaweza ukaandika tu hapo juu, ujumbe mfupi ambao unaweza ukaandika tu hapo juu kwamba Bwana ataniinulia mtu. Bwana ataniinulia mtu. Amen. Bwana ataniinulia mtu. Bwana ataniinulia mtu. Wana wa Israeli walipokuwa wanapitia kwenye shida, walipokuwa wanapitia kwenye mateso, shida, Biblia inasema kawaida ya Mungu ilikuwa ni kuwainulia mwamuzi, na yule mwamuzi aliwaokoa kwa kipindi fulani kulingana na muda aliowekewa na Mungu wa kuwaokoa. Na yule mwamuzi alipokufa, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu, Mungu akawatia tena kwenye mikono ya adui zao. Walipokumbuka mahali walipokosea, wakatubu, wakamtafuta Mungu. Njia ya Mungu ya kuwasaidia alikuwa anawainulia tena mwamuzi. Amen.
Amen.
Alikuwa anawainulia tena mwamuzi. Huyu mwamuzi akawaamua, akawasaidia, akafika mahali akafa. Alipokufa, hawa watu nao wakarudi tena kwenye maisha yale ya dhambi. Wakateseka, wakateseka, wakakumbuka kuna mahali tumekosea, wakamtafuta Mungu. Walipomtafuta Mungu, njia ya Mungu kuwasaidia tena ilikuwa ni kuwainulia mwamuzi. Amen. Na kawaida hiyo hiyo bado Mungu anaitumia hata leo, kwamba wale tulio wake, kuna wakati Mungu hutamani kutuinulia mtu. Amen. Tuseme wote, kutuinulia mtu wa kutusaidia. Amen. Mungu ni Mungu. Tuko wote mpaka hapo. Na kila kilichoko katika huu ulimwengu ni cha kwake. Ana uwezo wa kukitumia vyovyote atakavyo. Wakati Petro analia hana kodi, anadaiwa kodi, hana fedha, hana chochote, akaenda kwa Yesu. Alijua Yesu ataingia mfukoni ampe pesa, au atamwamuru Yuda aliyeshika mfuko wa hazina ampe fedha ili akalipe kodi. Lakini Yesu alichokifanya ni kumuinulia Petro samaki, kwamba nenda kavue samaki, atakayezuka wa kwanza panua kinywa chake, kwenye mdomo wake utakuta kuna shekeli, ichukue ukalipe kodi ya kwako na ya kwako. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Wakati Eliya ameomba mvua isinyeshe miaka 3.5, njaa kali, Mungu alimuinulia Eliya vitu viwili vya kumsaidia. Alimuinulia kunguru aliyemletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Akanywa maji ya kijito alikokuwa amekaa porini. Kile kijito kilipofikia mahali, kwa sababu ya muda umepita, mvua haijanyesha, kikakauka, akamuinulia mwanamke mmoja mjane kule Sarepta ayahudumie maisha ya nani? Ya Eliya.
Sasa kutumiwa kwa kunguru ni kuonyesha uwezo wa Mungu unaovuka mipaka ya kawaida ya binadamu, kwamba Mungu hatatokea katika njia unayoifikiria tu, anaweza akatokea katika njia usiyoifikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hebu tusome ile andiko la Isaya 49 mstari wa 22 ili tuone kile ambacho neno la Mungu linasema hapo. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu asema hivi, tazama nitawainulia mataifa mkono wangu na kuwatwekea kabila za watu bendera yangu. Nao wataleta wana wako vifuani mwao na binti zako watachukuliwa mabegani mwao. Na wafalme watakuwa baba zako za kulea. Tuseme wote, na wafalme watakuwa baba zangu za kulea.
Na wafalme watakuwa baba zangu wa kulea.
Ongea kwa nguvu, na wafalme watakuwa baba zangu wa kulea.
Na wafalme watakuwa baba zangu wa kulea.
Hiyo ni sauti yetu wote kweli? Tuongeze sauti. Na wafalme watakuwa baba zangu wa kulea,
Na wafalme watakuwa baba zangu wa kulea.
na malkia zao mama zako wa kulea.
Na malkia zao mama zangu wa kulea.
Watainama mbele yako
Watainama mbele yangu kifudifudi.
kifudifudi. Tusome vizuri katika namna ile yapendayo mchungaji. Watainama mbele yangu
Watainama mbele yangu kifudifudi
kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yangu,
na kulamba mavumbi ya miguu yangu.
nami nitajua
Nami nitajua,
ya kuwa Bwana, ya kuwa asema, nawe utajua
nami nitajua
ya kuwa mimi ni Bwana, tena waningojeao hawatatahayarika. Aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye hodari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatangulia kusema hapa kwamba atawainulia mataifa mkono wake. Atawainulia mataifa mkono wake na kuwatwekea kabila za watu bendera yake. Amen. Nyakati zile za zamani haikuwa kama ilivyo leo kwamba unaweza kupita kila mahali ukakuta watu wamesimamisha bendera, kwamba taifa hili lina bendera, taifa lina bendera, chama hichi kina bendera, chama hichi kina bendera, hata kikundi hichi, vikundi vya mipira navyo utakuta Yanga wana bendera yao, Simba wana bendera yao, na makanisa utakuta makanisa mengine, kanisa hili lina bendera yake, lina bendera yake. Nyakati zile za zamani haikuwa hivyo. Taifa lenye nguvu peke yake ndilo lililokuwa na bendera. Amen. Na lilisimamisha bendera hata nje ya mipaka yake, hata katika zile nchi ambazo zimechukuliwa mateka. Kwa mfano, wamekuja wakaipiga Tanzania, wakaichukua mateka, wakaifanya kuwa chini ya himaya yao. Bendera ya kwetu inachomwa moto, alafu bendera ya kwao ndio inafanya nini? Inasimama, inapepea, kuonyesha kwamba ninyi ni watumwa wa huyu. Amen. Ni watumwa wa huyu. Sehemu moja katika Biblia maandiko yanasema, hata lini nitaiona bendera ya adui? Ni Israeli wanaomba. Katika kuomba kwao wanamuuliza Mungu kwamba hata lini kila tukiamka asubuhi tunachokutana nacho kinapepea kwenye nchi yetu ni bendera ya adui, Kuonyesha kwamba sisi ni watumwa, kuonyesha kwamba sisi ni mateka, kuonyesha kwamba sisi tuko chini ya himaya ya. Sasa Mungu anasema atawainulia bendera, atawainulia bendera. Maanake ataisimika bendera yake kwa yale mataifa yote yanayokuonea, yanayokutesa. Bendera ya Mungu itasimama kwao ili wajue ya kwamba Bwana ndiye Mwokozi wako, Bwana ndiye msaidizi, msaada wako. Wajue Mungu anasimamisha bendera, na kusimamisha bendera kunaonyesha kwamba yeye ni mwenye nguvu, na ili asimamishe bendera manake lazima aiangushe bendera ya adui ambayo imepepea kwenye maisha yako. Na bendera ya adui inaweza kuwa ni bendera ya magonjwa. Kila ukiamka unaona nini? Magonjwa. Kila ukiamka unaona magonjwa. Inaweza kuwa ni bendera ya shida mbalimbali, ya shida mbalimbali. Yaani unapoamka ile umeshtuka usingizini, ulilala, yaani afadhali inakuja kidogo pale unapokuwa umefanya nini? Umelala. Ukishtuka tu kwenye usingizi, kinachoingia kwenye akili yako na moyo wako cha kwanza ni shida. Amen. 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 Ile umeshtuka tu mpaka unatamani, unasema Mungu, kwa nini hukuniacha nilale hivi? Yaani hivi nimeshtuka, haya mambo tayari yameshaanza kuzunguka kwenye akili, ndio usingizi hautakuja tena. Amen. Na mwingine anakuambia nikishastuka ile saa 9, saa 8 ndio basi, kwa sababu tayari naanza kuwaza, Mungu, kuna kucha, nitakula nini? Kuna kucha, yule jamaa nilimwambia aje leo. Yaani hivi kunapokucha tu, hata kabla sijafungua mlango anakuwa ameshakuja kuchukua deni lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama uliwahi kudaiwa. Sijui kama uliwahi kudaiwa. Tena kudaiwa si katika namna hiyo unayofikiri, kudaiwa katika namna hii inayoizungumzia kwamba umemwambia mdeni wako njoo kesho, na ameshakuja mara nyingi, lakini ukamwapia na kumwapia kwamba njoo kesho. Lengo lako ni ili tu saa ile aondoke upumue kidogo, lakini hata hiyo kesho unayosema hujui kwamba unamlipa kwa namna ipi. Sasa ndiyo kunaenda kukucha, kunguru wameanza kulia, alfajiri inakuja. Yaani hata ukisikia huko nje ko, unajua huyu kaamua kuja saa 11. Kwa sababu unaposhtuka unachokiona ni bendera ya adui, ni bendera ya mateso, ni bendera ya mahangaiko, ni bendera ya huzuni. Amen. Simu ikilia tu, cha kwanza kinachoingia kwenye simu yako ni message. Kumbuka, hivi ndio niko najiandaa na kuja kuchukua ile hela. Naomba uniletee kama tulivyokubaliana. Ile ada kama hulipi leo tunamrudisha mtoto wako. Ni vitu ambavyo vinakufanya moyo wako hakuna saa unatulia. Unatulia tu zile dakika chache unazopata nini? Usingizi. Sasa Mungu anataka akusimamishie bendera, kuonyesha kwamba katika yote yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye msaada. Anasema binti zako na wana wako nitainua watu wa kuwalea. Amen. Alipokuwa anasema watoto wetu watafundishwa na Bwana, Mungu sio yeye anashuka kuja kuwachukua, kuwapeleka, kuwafundisha na kuwalea. Yeye atainua watu ambao yule mtu anasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo anakuja kumlea yule mtoto, sio kwa kukuhurumia wewe, ila kwa kumtii Mungu aliyesema na yeye. Amen. Anakupa ada, kamlipia huyu mtoto ada, kalipe ada yake yote, sio kwa kukuhurumia wewe, sio kwa kukuhurumia wewe kabisa. Tena yamkini wewe hakupendi, Hivi kwa sababu ameamriwa na Bwana. Amen. Mama mmoja alikuwa anasali kwenye kanisa moja, mume wake ana fedha za kutisha, na yule mama anasali kwenye kanisa dogo dhaifu kiuchumi, na kuna mambo mengi wanatamani kuyafanya pale kanisani. Na yule mume wa huyu mama hampendi mchungaji wa kanisa hilo kuliko, hampendi, yani kiasi ambacho hata akiona tu mama ameandika kwenye notes yake kwamba mhubiri alikuwa ni mchungaji fulani, akiona tu ile jina, yani anakasirika kwamba kwa nini mpaka uandike jina lake hapa, kwa jinsi asivyopenda. Mungu akaenda kwa yule baba akamwambia, pale kwenye ile kanisa nina kazi yangu inayotakiwa ifanyike pale, na wakupeleka fedha ni wewe. Tena si umpe mtu apeleke, naomba upeleke wewe ukampe yule mchungaji kwamba hii nimeleta kwa ajili ya kazi fulani. Yule baba alipokuja, najua alichosema, aleta ile fedha akasema, kiukweli mchungaji, nikwambie tu kweli, mimi sikupendi kabisa, sikupendi, lakini shika hiyo hela ukahubiri Injili, Mungu ameniambia nikuletee. Wale baba sawa, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki mno. Amen. Nitakuinulia watu wa kukulelea. Amina, amina, amina kanisa, amina kanisa, amina kanisa. Nitakuinulia wafalme, watakuwa baba zako wa kulea, na malkia zao watakuwa mama zako wa kulea, watakulelea watoto wako. Kwa nini Mungu anawataja wafalme? Anawataja watu wenye akili na ufahamu ambao watalea katika namna ile ya kiakili na kiufahamu, kwa sababu mtoto huwa kulingana na mazingira ya malezi aliyoyapata. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika kukulelea, anasema wanapokuwa wanakulelea watakuramba miguu yako, bado watakuwa wanakutumikia ili wajue ya kuwa mimi Bwana ndiye Mwokozi wako. Haleluya, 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 haleluya. Kwenye kila eneo, kwenye kila eneo ambalo unajua kabisa kwamba hili siliwezi, mwambie Mungu na kuomba uniinulie msaada, uniinulie mtu, uniinulie mtu. Amen. Using'ang'anie huo mzigo peke yako, using'ang'anie. Ni watoto, using'ang'anie. We mwambie Mungu, niinulie mtu wa kulea hao watoto. Wanatakiwa wasome, wapate elimu nzuri, waje wawe watu fulani kwenye hili taifa, lakini mimi sina uwezo wa kuwapeleka kwenye hizo shule, na kuomba niinulie mtu atakayewalea hao watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alimwambia Daudi wakati fulani kwamba kama ungezidisha kunipenda na kuenenda mbele zangu kwa uaminifu, basi mimi ningekujengea nyumba. Unafikiri Mungu angeshuka aje abebe matofali anajenga nyumba ya Daudi? Angeinua watu wa kujenga. Atakuinulia watu wa kujenga. Atakuinulia watu wa kujenga. Amen. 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 We, hayo ndiyo maombi yako, muombe Mungu. Usiangalie 200 ulionayo. Usiangalie kwenye akaunti yako kuna shilingi 10,000, kuna 20,000, na kila inapotaka kuongezeka kufika 25 unaenda kuwithdraw kwa sababu kuna jambo linatokea. Mwangalie Mungu, mwambie Mungu, kiasi nilicho nacho mimi ni hiki, lakini nakuomba unijengee nyumba. Tena mwambie nijengee kiota. Amen. Nijengee nini? Kiota. Nijengee kiota Mungu. Nakuomba, nakuomba. Mungu ni Mungu. Haleluya. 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 Atainua msaada tu. Atainua msaada tu.
Atainua msaada tu. Sasa hayo ni machache kwenye eneo lolote. Wewe mwambie Mungu, niinulie watu wa kunisaidia. Niinulie watu kunisaidia. Kuna eneo ambalo linahitaji maombi, wewe peke yako huwezi kuomba. Mwambie Mungu akuinulie waombezi. Akuinulie watu watakaofanya nini? Watakuombewa nako ni kipengele. Amen. Yaani mtu mwenye mambo yake aache kuyaombea, akuombee wewe kwa mzigo, nacho ni nini? Kipengele. Ni mpaka Mungu aingie ndani yake. Kila anapotaka kutaja mambo yake anakuta anataja ya kwangu. Kila anapotaka kutaja jambo lake kwa Mungu anakuta anataja la kwangu. Mpaka yeye mwenyewe akili yake inashtua sana. Mbona mimi nataka kujiombea, anajikuta tu Mfinanga ndio anakuja, nitii Mungu. Anatiririka na akiniombea anasikia nguvu za Mungu. Akirudi kuombea jambo lake anajisikia mwepesi, anaona ngoja nibaki kumwombea huyu jamaa maana anasikia nguvu za Mungu. Amen. Amen. Mungu amekuinulia nini? Mwombezi. Amekuinulia mtu wa kukuombea. Amekuinulia mtu wa kukuombea. Na Mungu siku anamsukuma kuja kukuambia kwamba oh, niliguswa kukuombea. Roho Mtakatifu anakukumbusha mahali ulikokuwa unapitia, alafu ulivuka na we huna majibu ya jinsi ulivyovuka pale, kwamba hivi kuna mahali unavuka unajiuliza hivi ilikuwaje pale, nini kilitokea mpaka nikavuka? Kumbe saa ile ambayo ulikuwa huwezi kuomba, huwezi kufanya chochote, Mungu alikuinulia mtu akukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo tutaomba. Lakini jambo la pili ndio hili la Isaya 52. Isaya 52 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, hatutaliongea sana. Sema, amka amka, jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikung'ute mavumbi uondoke uketi e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako e binti Sayuni uliyefungwa. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure nanyi mtakombolewa bila fedha. Ombi lingine ni kwenda kujifungua, kujitoa kwenye mikono ya hao waliokuchukua mateka, mikono ya hao waliochukua uzao wako mateka. Unaanza kumporomosha yule aliyekaa kwenye nafasi. Kuna nafasi unatakiwa kukaa, lakini kile inapofikia saa ya kukaa haufikii kukaa, kwa sababu inaonekana kuna mtu amekaa, na yule aliyekaa inadhaniwa kwamba ndiye aliyetakiwa kukaa, kumbe siye. Kakaa pale kiuchawi, kakaa pale kiushirikina, kakaa pale kwa mambo yake ya kichawi. Sasa unakwenda kumdondosha, unakwenda kumtoa kwenye hiyo nafasi, unajifungua kutoka kwenye mikono ya kila agano, kila miungu. Amen. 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 Ni mikono ya mamizimu ya ukoo wa kwenu ambayo kila unapotaka kupiga hatua yenyewe inakushika, inasema kwamba huwezi kwenda mpaka mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa alipooa, mke wake akiwa mjamzito na karibia miezi 9 kujifungua, anakwenda kliniki, anaambiwa mtoto amekufa tumboni. Mtoto kafa yeye. Ikafanyika ilivyofanyika, yule mtoto akatolewa. Kakaa kabeba mimba nyingine. Imefika miezi ile 9 kasoro ya kwenda kujifungua, anakwenda ile kliniki ambayo anafikiri ni ya mwisho, ataambiwa sasa siku fulani. Anaambiwa huyu mtoto amecheza toka lini? Asa jana tu nilisikia anacheza, mbona mtoto amekufa? Amen. Mbona mtoto amefanya nini? Amekufa. Basi zikafanyika jitihada, yule mtoto akatolewa. Taarifa zinaenda nyumbani, za kwanza zimeenda na za pili zimeenda, inajulikana. Mzee mmoja kwenye ukoo akasema, wewe huwezi ukapata watoto na huwezi ukafanikiwa kwa Sababu hujafanyiwa ngasu. Ngasu. Ngasu ni neno la Kigweno, hujafanyiwa mila, ulikataa mila. Amen. Kwa sababu yule dogo wakati anamaliza form 4, alipofaulu kwenda advance, ndipo wakati alipookoka. Na hapo hapo ndio akatangaza hadharani kwamba ameokoka na kukataa matambiko na kila kitu. Sasa unamwambia haiwezekani wewe ukazaa watoto. Akasema hamna, nitazaa. Mke wake akabeba mimba ya tatu. Amebeba mimba ya tatu, imefika miezi ile ile, mtoto anapelekwa hospitali, mama anapelekwa hospitali, anaambiwa mtoto tumboni ni dhaifu sana, hali yake ni mbaya na anaweza kufa saa yoyote huyu mtoto. Nakumbuka ile siku hatukuangalia cha kanisa la kuombea, tulienda kwenye kanisa la KKT. Amen. Tulilia kama watoto wadogo kwamba Mungu kama uishivyo mara hii tu tusaidie, tusaidie. Baba naye akaja, baba analia, lakini analia akasema, jamani, msikilizaje wazee, sio kwamba mnaingia sana, kidogo tu, najisikia vibaya, wajukuu zangu wanakufa. Kaambia mzee, kimya, nyamaza. Oh, Mungu alisaidia mwaka ule, yule mtoto akazaliwa. Haleluya, haleluya! Yule mtoto akazaliwa, mpaka leo yuko hai. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Kuna wakati nataka kwenda, mizimu ya kwenu inakurudisha. Mamiungu ya kwenu anasema kwenye hauwezi kufanikiwa bila kutusujudia. Kwa sababu ukifanikiwa bila kutusujudia tutadharaulika. Kuna wengine watafuata hii tabia yako. Sasa ili wasifuate hii tabia yako, tunakufunga ili kila anayetaka kuokoka akiona unavyoteseka akatae kabisa wokovu. Amen. Kwa hiyo kila mtu atakataa kuokoka kwa kuangalia. Ndio maana jana nikasema kufanikiwa kwako ni heshima ya Mungu aliye hai. Ni heshima ya Mungu. Ni heshima ya Mungu. Ni heshima ya Mungu. Sio tu Mungu anataka kukutukuza wewe, yani kufanikiwa kwako ni heshima ya Mungu. Kuna watu wataokoka kwenye ukoo wa kwenu, kwenye kabila la kwenu, kwenye familia ya kwako. Kuna watu watamrudia Mungu kwa kujua mwanzo wako ulivyokuwa duni na jinsi ambavyo mwisho wako Mungu ameufanya kuwa mkuu. Kwa wanaokoka wanasema hakika, haya mambo sio kwa kuhadithiwa, tumeona. Huyu mpaka kwenye ukoo tulimpa jina. Ukiona tu simu yake ujue ni kibomu. Ukiona tu simu yake ujue anataka kukuomba. Amen. Kuna watu ulishawekwa kwenye hiyo list, wakiona tu tiki tiki tayari. Nataka kuomba. Nataka kuomba. Kwa mtu anaanza kupiga hata mahesabu ya kupokea. Wakati mwingine kuna wakati nikiangaliaga watu wakipigiwa simu na ndugu zao wanavyozinyali, alafu napata tasema ina maana na mimi nikiyapigiaga majamaa ndiye ananyali hivi. Amen. Angalia. Si fulani ndugu yangu huyu mtoto wa mama mkubwa. Maisha yake bana. Hovyo yani hapa tu na mambo mengi ataniambia naomba 10,000. Angalia. Sasa Mungu afanye njia. Amen. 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 Sasa ili kunasuka hapo, anasema ondoka, ujikung'ute mavumbi, ujifungulie vifungo vyako, e binti Sayuni uliyefungwa. Sitaki, nataka kuwa huru. Haya magonjwa mnayoleta mizimu, haya magonjwa mnayoleta, kwa sababu nimekataa mambo yenu, kwa jina la Yesu najitenga na ukoo kabisa, najitenga na ukoo. Mimi nilishamwambia shetani kwamba ukoo wa Mfinanga mimi ni wa kwenye makaratasi, kwamba hapa tu, kwamba kwa sababu tuko kwenye dunia ndio utaandika tu nini Mfinanga, lakini sio wa ukoo wa kwenu. Mimi ukoo wangu ni wa mbali sana huko juu. Haleluya, haleluya! Ni ukoo wa mbali sana huko juu. Sasa kwa ulishuka, hukuzaliwa, nilipita tu.
Lakini mimi ni wa mbali sana. Agano langu liko huko. Nimenunuliwa na damu ya Yesu. Nimekombolewa na damu ya Yesu. Jina langu limeandikwa huko. Baraka yangu inatoka huko. Haipitii kwenye kanuni ya familia. Kwa hiyo mkirusha yale ya kwenu ya ukoo, mimi hayatanipata kwa sababu si wa ukoo wa kwenu. Amen. Kwa hiyo unajifungua, unajifungua, unajifungua katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo utapiga mambo mengi, yale maroho ya kufa kabla ya wakati, yale maroho ya kufa kabla ya wakati, maroho ya kutokuolewa, maroho yote ya kila namna, umaskini. Amen. Sio kila anaye maskini anataka kuwa nini? Maskini. Mwingine amepambana mpaka tone lake la mwisho. Kila anapopambana ndio hali inazidi kuwa nini? Mbaya. Kuonyesha hapo kuna nguvu ya kiroho inatenda kazi. Kwa sababu kuna mwingine hapambani hata kama wewe, lakini anapita tu kirahisi. Lakini wewe unaye fight, ulali usingizi, unapambana, ndio Bwana atatuinulia mtu. Haleluya. Tusimame tu juu kwa miguu yetu sasa. Kwa hiyo tutaomba hayo mambo mawili. Na jambo la tatu tutaliomba pale kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoendelea hapa. Tutaliombea pale jambo moja. Roho Mtakatifu atatusaidia namna ya kuliomba. Lakini tutaanza na haya mawili, alafu hilo lingine tutamaliza nalo pale mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo simama juu kwa miguu yako, inua mikono yako juu mbele za Bwana, tupate wimbo mmoja wa kumwabudu Mungu, alafu mimine moyo wako kwa Bwana. Umwambie Mungu, na kuomba uniinulie mtu kabisa, na kuomba, na kuomba, na kuomba, na kuomba, na kuomba, na kuomba. Mungu atakuinulia mtu. Mungu atakuinulia mtu wa kukusaidia, hutaamini. Hata kama vikwazo vimekuwa vigumu kiasi gani, hata kama mambo yamekuwa magumu kiasi gani, ni magumu kweli, yamekuwa mazito kweli, lakini Mungu akiingilia kati, mlango unafunguka, mlango unafunguka, mlango unafunguka, mlango unafunguka, mlango unafunguka, mlango unafunguka. Wewe inua tu mikono yako kwa Bwana, abudu Mungu kwa wimbo huu, abudu katika roho yako kweli kweli. Karibu mtu.
Hallelujah.
Mwokozi wangu, neno lako limesema utainua watu kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya kila kinachonihusu. Ee Bwana Yesu, nahitaji msaada wako, maana umesema utayasimamishia mataifa bendera ili wapate kujua ya kwamba wewe unanipenda. Ee Bwana, ninakuomba leo uinue msaada kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya huduma yangu, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kila kitu. Ee Bwana Yesu, waamuru kunguru kutoka mbali kama wakati wa Eliya, wayalishe maisha yangu, walishe huduma yangu, walishe watoto wangu. Ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana, ee Bwana, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Nasogea mbele yako kwa jina la Yesu. Ninafungua, ninakata minyororo yote, kamba zote, maagano yote yaliyonifunga kwa jina la Yesu, kwamba nisiinuke, kwamba nisiendelee, Roho gani ziko kwenye ukoo wenu? Unajua ni roho gani ziko. Inawezekana ni upande wako au ni upande wa mumeo, ni upande wa mkeo, lakini unajijua kwa sehemu roho zinazotenda kazi. Nenda mbele za Bwana kujifungua, kwamba tunajifungua kutoka kwenye hizo roho, tunajifungua kutoka kwenye hiyo miungu, tunajifungua kutoka kwenye hiyo minyororo kwa jina la Yesu Kristo.